Mume wangu, kwani kuna tatizo gani? Kwa sababu tokeo unatoka kule na kuona ukiongea mwenyewe na kuona ukirusha mikono na kuona kama mtu usiyekuwa sawa, kuna shida gani? Mume wangu, ina maana wewe una changamoto zaidi ya hizi mimi nilizokuwa nazo huku nyumbani ambazo umenitafutia wewe mwenyewe eh? Yaani nilikuwa nakusubiri hapa nikuone, kwa sababu mimi sielewi kuna kitu gani kinachoendelea ndani ya hii nyumba. Nyumba yangu mwenyewe lakini inafukuta, siwezi hata kuishi kwa amani. Kila nikigusa hiki, msichana anasema kile, nikifanya kile, msichana niheshimu. Sasa sielewi huyu ni msichana tu wa kazi ama je ni mke mwenzangu? Kwa sababu namna tunavyopandishiana humu ndani sijawahi kuona. Utakuja siku hapa ukute kuna mmoja wetu amelazwa mochwari na mwingine kapelekwa hospitali. Kuwa makini sana.
Yaani afadhali ya kule nilikotoka kuliko huku. Hivi mke wangu, Nikwambie, unajua ni nini nimekutana nacho? Hayo unayoieleza ya kwako ni vitu vidogo vidogo ambavyo najua mke wangu una kawivu kwa mbali, lakini wacha nikwambie, unamkumbuka Tobias? Tobias anafanya kazi na bosi wangu. Nimemuona kwa bosi wangu, nikamwambia bosi wangu, huyu kijana umemtoa wapi? Unajua bosi wangu kitu alichoniambia? Yaani mimi niache kazi kama nataka. Yaani ananiambia tu hayo maneno eti kwa sababu ya Tobias, yule kijana wa kazi. Hi? Kwanza nikafikiria ni nini ambacho yani eh? Mambo yangu yote ya humu nyumbani yako kule kwa bosi wangu, halafu unakuja kunieleza matatizo yako madogo.
Tobias ameenda kwa bosi wako kufanya nini? Jamani, huyu kijana mbona anaingilia naye katika mambo yasiyomuhusu? Huko kwa bosi wako ametoka wapi? Na inakuwaje bosi wako akwambie uache kazi? Ukiacha kazi nitapata wapi hereni za gharama, nguo za gharama, nitakula wapi vizuri? Sikiliza nikwambie mume wangu, eh? Haijalishi ni kitu gani ambacho unakutana nacho, kazi hapo lazima iendelee, ni lazima iendelee. Tutateseka, tutaibika mtaani, tutakaa wapi? Mume wangu, unajua hii nyumba imechukuliwa mkopo na unajua namna ambavyo huo mkopo unavyoenda. Huu sio muda sahihi wa wewe kuacha kazi, sikushauri kabisa. Huyo Tobias tunaweza tukamtoa katika njia ya kwetu akatoka kabisa, na ukaendelea kuwa rafiki wa bosi wako. Usijali.
Umtoe kwenye njia gani wakati bosi amemkumbatia? Yaani mpaka bosi anafikia kitendo cha kuniambia kwamba mimi naweza nikaondoka nikamwacha Tobias. Ni kwamba Tobias amemshika kwa roho kweli kweli. Yaani unajua namna ambavyo Nante alikuwa ananipigia simu na kunieleza dhoruba zote ambazo anazokutana nazo, lakini kwa sasa hafanyi hivyo. Ina maana Tobias ndo amechukua nafasi yangu. Yaani pale ofisini nimebaki kama dodoki la kuoshea vyombo bila hata kuwa na sabuni, kwa sababu sina kazi yoyote ambayo nitakayoifanya pale. Yaani niko tu ninashangaa shangaa. Eh? Yaani nimepata bumbuazi, bumbuazi lililonipiga. Hii ni bumbuazi ya kia Mungu. Sijawahi kufikiria kama nitapata bumbuazi la namna ile. Nimeshangazwa. Hii.
Naona kama mwaka huu wetu, maanake matatizo yanaandama na watu ambao tunawaamini. Hii takataka nyingine inasumbua, bado hii ng'ombe nyingine bado inaleta kelele, yaani inabweka. Wilfred, inabidi tufanye kitu, inabidi tufanye kitu kabisa. Yani nyota yako inaelekea inafifia.
Oh, wow. Nadhani atakuwa ni Tobias tu huyo, hakuna mtu mwingine. Nana, sijui inaonekana kwa kupendeza. Jamani Nana, sijui nitamvutia.
Jamani Tobias, natumai hautoniangusha kwa hichi ninachojisikia juu yako. Ha? Tobias, usinitupe mkono, usiniache nikalia, usiniache nikalemaa kwa kilema cha mapenzi. Tobias, nakupenda sana ati. Oh, ngoja nikafungue mlango. I hope atakuwa my Tobias. Toby, Toby, my heartbeat.
Habari za hapa madam, natumai uko mzima kabisa. Kwa kweli nimeagizwa na Mira, nimepita kwa haraka kidogo kwa sababu kuna kazi nyingine ambazo natakiwa nikafanye. Kwa hiyo nimekuja tu kuweza kuchukua mzigo wa Mira mara moja niweze kumpelekea. Tafadhali sana, sitochukua muda, naomba unikabidhi huo mzigo niweze kuondoka.
Tobias jamani, hata usipate maji kweli? Yaani umesimama tu hivyo? Hapana, siwezi kukuruhusu ukaingia katika nyumba yangu hujapata chochote. Itakuwa ni utovu wa nidhamu bwana. Nawezaje kumruhusu mgeni wangu akawa hivyo? Hapana Tobias. Halafu mbona unaonekana uko juu juu? Hii ni nyumba yangu, naishi peke yangu, na ondoa shaka kabisa. Hapa hakuna mtu ambaye atakuuliza maswali. Kunywa basi hata maji. Tobias, unajua mgeni anapokuja kwako anaondoka tu hivyo, ameondoka na baraka zake. Lakini unapotia baraka basi hata kwa kitu walau kidogo, baraka zinanibakia na mimi pia. Tobias, karibu uketi. Hupaswi kuwa juu juu hivyo. Nitakupatia mzigo, lakini kidogo basi hata utie baraka nyumbani kwangu. Tafadhali sana.
Madam, hapa nilipoingia tu tayari kama ni baraka nimekuja nazo, nahisi naondoka nazo, kwa sababu madam umejaliwa ni nyumba nzuri kweli, na kwa kweli siwezi kukaa, mimi sio mkaaji, kwa sababu unajua kabisa huko nilikotoka nimekaa sana. Ninachokitaka mimi ni mzigo tu huo niweze kuondoka nao. Usijali kuhusiana na swala la maji madam, niko vizuri. Yaani hapa nilipo niko vizuri kabisa. Nimetoka, nimekula, nimekunywa vizuri, maji ya kutosha kabisa, kitumbo kikapigwa bwi, yaani kiko full, ndo nikaja hapa. Kwa hiyo wala hata usijali. Unajua kazi yangu naitanguliza mbele sana. Ninapokaa hapa na kupoteza hata dakika moja, ninakuwa nimepoteza vitu vingi sana. Kwa hiyo naomba niwie radhi kwa hilo tafadhali. Mambo yataenda, nipatie huo mzigo niweze kwenda.
Tobias, nasisitiza, hapana, siwezi kukupa mzigo kabla hujakaa ukapata chochote. Nitakupa mzigo tu endapo utakaa upate chochote. Unaogopa nini? Nimeshakwambia naishi mwenyewe na hakuna mtu yoyote ambaye atakuuliza maswali. Maanake nimeona umekuja kwa woga, unazungumza kwa woga, na nashindwa kukuelewa. Tobias, we ni mtu mzima, wewe ni baba, unakujaje kwa woga namna hiyo? Huna kitu kibaya ambacho tunakifanya hapa. Umekuja kuchukua mzigo. Na kwa nini sasa usiketi? Mzigo wenyewe uko mbali, ni mpaka nikautafute, niuandae, ndo nikupatie. Kwa hiyo ondoa hiyo pressure tafadhali. Karibu katika kiti changu pale uweze kupumzika. Ukiwa unanisubiri niweze kuja.
Tafadhali madam, sio kwamba naogopa. Basi nitakaa mara moja pale wakati ukiwa unauandaa huo mzigo. Hakuna tatizo kabisa. We nipatie tu maji ya kunywa, nitakuwa sawa wakati nikiwa nakusubiria. Nadhani hautonichelewesha madamu wangu. Samahani.
Hayo ndo maneno sasa. Haya, usijali, nakuja, narejea.
Nadhani bado haijafika saa hii ya mimi Mwajuma kuweza kutoa mbawa vizuri. Mbawa lazima niziwashe. Nimejitahidi, nimejaribu kuingia katika maisha yao. Huyu mzee anaonekana ni mjinga tu. Na kichwa chake utasema andazi lililokosa shepu. Lakini isumbui akili. Mzee akili kisoda tu huyu. Nimeshamchukua nikamweka katika vitanga vya mikono yangu. Hana chochote anachoweza kunitishia mimi. Ni muda ufike sasa dhambi zao ziweze kujulikana. Lakini sio sasa hivi niweze kufurukuta. Pana. No.
Ila huyu mwanamke ni lazima nimkomeshe kweli kweli. Lazima nijue Mwajuma dada wa kazi, kwamba na sisi dada wa kazi tuna thamani zetu. Nikitoka hapo nitamleta kwenye 18 zangu, atajua ajui. Mwajuma, bado tulizana.